Hatimaye yamesalia masaa machache sana kuelekea kwenye pambano hili la kihistoria, pambano la KariakooDerby, Dar es Salaam Derby, kunako uwanja Benjamin Mkapa. Simba ndio wenyeji wa pambano hili wakiwakaribisha Young Africans kwenye pambano moja kubwa ambalo kwa Afrika Mashariki na Kati linaweza kuwa ndio pambano lenye mvuto zaidi. Wanakutana Simba dhidi ya Yanga. Simba wenyewe wapo kileleni mwa msimamo wa VPL wakiwa na alama 61, wanaofuatia ni Young Africans wenye alama zipatazo 57 kuna nafasi ya pili ya msimamo wa VPL. Wanakutana kipindi hichi ambacho Simba inaonekana kuwa bora zaidi on paper, lakini mara zote wanasema rekodi ya michuano hii huwa haiendi kwa namna hiyo. Mimi naitwa Kevin Novat Maestro, karibu sana popote pale ambako upo, utanieleza unatupataje hapo. KariakooDerby, Simba dhidi ya Young Africans leo saa 11 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki kwenye uwanja wa Taifa wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, mechi ya ligi kuu Tanzania Bara. Tangu kuanzishwa kwa ligi kuu Tanzania Bara mnamo mwaka 1965, Simba na Yanga zimekutana mara 105 katika ligi kuu, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakishinda mechi 31, wananchi wakishinda 37, wametoka sare 37. Kwenye michezo hiyo waliokutana watani wa jadi, Simba imefunga jumla ya mabao 92 na kufungwa 47. Young Africans imefunga mabao 103 na kufungwa 44, huku Simba ikiwa haijaruhusu kufungwa bao kwa maana ya clean sheet kwenye mechi 32 na Yanga haijaruhusu kufungwa bao kwenye mechi 43. Tangu mwaka 1985 mahasimu hawa wamechuana mara 7 katika mwezi Mei, ambako Simba wameshinda mechi 2, Yanga imeshinda 3 na kutoka sare 2. Katika msimu mitano ya ligi kuu Tanzania Bara iliyopita, yaani kuanzia msimu 2016 na 17, watani wa jadi wamekutana mara 9, Simba imeshinda mara 3, Yanga mara 1, huku akitoka sare mechi 5. Mara ya mwisho alipokutana kwenye ligi kuu Tanzania Bara ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2020, ambako alitoka sare ya 1-1. Katika mchezo huo wenyeji Young Africans ilifunga bao la penalti kupitia kwa Mghana Michael Sarpong dakika 31 na Simba ikasawazisha kupitia kwa Mkenya Joash Ochieng Onyango dakika 85 mchezo. Mshambuliaji wa zamani wa Simba Abdallah King Kibaden Mputa Julai 19 mwaka 1977 katika mchezo wa klabu bingwa ya taifa uwanja wa Taifa sasa Uhuru Dar es Salaam alifunga mabao matatu, yani hat-trick, dakika ya 10, 42 pamoja na 89. Ndiye mchezaji wa mwisho kufanya hivyo kwenye mechi za watani wa jadi. Kama unafahamu mwingine yeyote ambaye alishawahi kufanya hivyo, unaweza pia ukanijuza moja kwa moja, nami nitapitia na kuona dondoo, takwimu na kile ambacho wewe unakikumbuka kuhusiana na rekodi hizi tofauti. Simba na Young Africans wakiwa wamekutana mara 7 kwenye mwezi Mei. Young Africans wameshinda mara 3, Simba mara 2, kutoa sare mara 2. Nakumbuka ilikuwa mwaka 1985 Mei 19, Yanga na Simba 1-1. Mei 21 mwaka 1989, Yanga 0 Simba 0. Mei 26 mwaka 1990, Simba 1 Yanga 0. Mei 18 mwaka 1991, Young Africans 1 Simba 0. Mei 1 1999, Yanga 3 Simba 1. Mei 6 2012, Simba 5 Young Africans 0. Mei 18 2013, Yanga 2 Simba 0. Hii ni katika rekodi tofauti tofauti ambazo nimezifumbata na kuweza kuwa nazo moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao unafuatilia moja kwa moja uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa hizi kwa undani, basi utakuwa ni mmoja wa watu ambao umeshafahamu Simba ana kikosi bora chenye mafundi wa kila namna, lakini Young Africans ni miongoni mwa timu ngumu kuzifunga. Natarajia kuona mechi nzuri sana. Huwezi kukataa profile ya Simba sasa, lakini Young Africans inakaribia ya wachezaji wanaonekana kawaida sababu mbalimbali, lakini ubora wao ni mkubwa sana. Kiufupi, naona mechi ngumu sana kwa pande zote. Young Africans wana spirit kubwa sana kipekee kwa misimu kadhaa hivi sasa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukanijuza moja kwa moja, nami nitatazama kile ambacho utakuwa umekiandika kupitia hapa Dream Online TV na nitayasoma yale ambayo utakuwa umekwisha kuiandika. Kisha pia kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini tayari umeshakwisha kufanya hivyo, umekuwa endelea kuwa hapo kuzipokea taarifa hizi mbalimbali. Mara baada ya mchezo pia nitakujuza mengine, lakini yoyote atakayotokea ndani ya mchezo pia utayafahamu kupitia hapa. Endelea kufuatilia moja kwa moja.